Yes, bila shaka uko vizuri kabisa msikilizaji pamoja na mtazamaji mpendwa popote pale ulipo. Ni siku nyingine nzuri ambayo tunakutana kwenye kipindi cha Ushuhuda. Na hapa ndio pale ambapo huwa tunakutana kwa ajili ya kusikiliza simulizi, shuhuda, mikasa mbalimbali ya watu na tumekuwa tukisikia. Lakini katika siku ya leo tuna ushuhuda wa kipekee sana sana sana. Tuna ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu ambaye niko naye hapa. Yeye anaeleza jinsi ambavyo alikuwa ni mfungwa, amefungwa kwa miaka mingi tu isiyopungua 15, lakini akiwa huko huko gerezani Bwana Yesu alimtafuta huko na kuweza kumwokoa. Lakini kabla ya kuokolewa kuna mambo mengi ambayo aliweza kuyapitia mpaka leo tumeweza kumpata hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuzungumza naye kuhusu huu ushuhuda wake. Ni ushuhuda mkubwa sana. Naomba tuweze kuongozana mpaka pale tamati ili uweze kufahamu hiki ambacho mimi nakudokeza. Mtumishi wa Mungu ambaye namzungumzia ndo huyu hapa na yuko tayari kwa ajili ya kutueleza kuhusu huu ushuhuda wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Habari za uzima?
Namshukuru Mungu, Mungu ni mwema.
Sawa, najua tutakuja kufahamu mengi hapo baadaye, lakini mimi natamani utueleze kwenye ushuhuda wako huu ambao tunaenda kuusikia, ni tukio gani kubwa ambalo ukilikumbuka wewe unasema ni kubwa kweli katika ushuhuda wako huu?
Mimi na ushuhuda nyingi ambazo ni kubwa, ila nitawaeleza kama mbili za mwanzo kama kidokezo. Moja kabisa, kuna washtakiwa wenzangu wanne waliohukumiwa kifungo cha kunyongwa na nikawa nimebaki mimi na mwenzangu, tukaachiwa huru katika tukio kwenye judgment. Na tukio la pili ambalo mimi kwa upande wangu naona lilikuwa ni la kusikitisha na kushangaza, kipindi nikiwa Keko, alikuja mkuu wa mkoa Ditopile, kama wasikilizaji watakuwa wanamkumbuka, kwenye kusachiwa akakuta una ilizi. Sasa ile ilizi kipindi anasachiwa, alafu kipindi kamishna anakuja kurudishiwa, ndo naona mara ya kwanza ilizi inapigiwa saluti kurudishiwa mtu, na mimi nikaamini kumbe panaweza kuwa watu wakubwa hata wateule wa rais wanatembea na ilizi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo niliona ni vya ajabu sana katika maisha yangu, nikaona yani hivi vitu vingine sio vya masiara.
Sawa, ishia hapo. Hiyo ni kwa ufupi tu ameweza kutudokeza. Haya ni matukio ama shuhuda kubwa ambazo tutakuja kuzisikia kwenye ushuhuda huu wa huyu mtumishi wa Mungu kwa undani zaidi. Kwa hiyo ni kuombe tuweze kuongozana tunapoanza pale mpaka pale ambapo itakuwa ni tamati. Na mimi ambaye nakukaribisha hapa ni Jacktan Msafiri, na kama kawaida tutaendelea kusikia kwa undani zaidi, nami nitakuwa hapa kwa ajili ya kukuwakilisha wewe ambaye unasikiliza na unayetazama. Kama kutakuwa na swali basi nitamuuliza hapa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo karibu sana, usiondoke, tuende wote mpaka pale mwisho.
Asante, nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa majina mimi naitwa Sula bin Sula na jina maarufu ambayo nilikuwa natumia gerezani ni Chacha Mwita. Na nilitumia Chacha Mwita baada ya kuwa polisi wakawa wanatafuta sana mtu anaitwa Sula bin Sula, akawa mjui. Na kipindi hicho wanamtafuta huyo Sula bin Sula, walikuwa wamemtafuta kuanzia miaka zaidi ya 6, lakini hawajawahi kumuona. Kwa hiyo siku aliyonikamata ikabidi nibadilike, niwaambie kuwa mimi sio Sula, naitwa Chacha Mwita. Jina ambalo lilikuwa ni jina la bandia, ambalo ni jina ambalo nimetumia miaka yote nikiwa gerezani. Mimi ni mzaliwa Serengeti, mkoa wa Mara, nimesomea huko na nikahamia Dar es Salaam nikasoma vile vile. Nimesoma shule ya msingi moja inaitwa Madenge, nikamaliza mwaka 2000 darasa la 7. Kwa bahati mbaya sana nilifanya mtihani wa darasa la 7, sema nilifutiwa matokeo, wakadai marks nilizokuwa nimepata nilikuwa nimekariri mtihani. Lakini sio hivyo tu, kwa sababu shuleni nilikuwa bright sana. Hata kipindi 89 nikiwa Serengeti nilikuwa mtu wa pili Katika mtihani wa moko. Kwa hiyo nilikuwa na akili sana darasani. Sasa baada ya kuja pa Dar es Salaam tena wakaniambia tumekalili mtihani, tulifutiwa matokeo zaidi ya watoto 10. Shule ya Madenge, Miblani na Temeke, kitu kama hicho. Kwa hiyo mpaka hata kwenye magazeti tulitolewa 10 bora da waacha kuingia kidato cha kwanza. Kwa hiyo baada ya hapo nikaachana na shule, nikaingia kwenye masuala ya kuuza mitumba. Nikauza mitumba, nikawa napeleka Dodoma. Kwa hiyo Dodoma nikawa nimezunguka Dodoma, Pwani mpaka Tanga. Ikafikia mwaka 1999 nilikuwa sehemu moja ilikuwa inaitwa Gairo. Nikawa nimetoka na mzigo wangu da, nikaenda pale Gairo, kuna guest moja ilikuwa inaitwa CBS. Nikafikia pale nikaweka mzigo wangu ndani, nikaenda kutafuta chakula, kurudi nikakuta mzigo umeibiwa wote. Kwa hiyo nilivyotoka hapo ikabidi nirudi da. Kurudi da nikawa sina kazi maalum. Sasa ndo mwanzo nikajiunga na magenge ya uhalifu. Kuanzia 99, 2000, 2001 ndo nikaja kukamatwa. Nimekamatiwa Tandika na askari wa Chang'ombe. Wakanifikisha mahakamani, nikawa na kesi 6, mauaji 4, sio 6, zilikuwa kesi 7, mauaji 3, robali 2 na kupatikana na silaha. Basi kesi tukaziendesha. Kwa hiyo ikawa kila mahakama nina kesi, Temeke, Kinondoni, Ilala, kipindi hicho ikiitwa Samola na Kisutu. Hizo kesi zikaendeshwa zaidi ya miaka 5.
Kabla hujasonga mbele zaidi, kwenye hizo kesi zote ambazo ulipatikana nazo, zilikuwa ni kweli ni kesi ambazo matukio yale uliyokuwa umeyafanya ama yalikuwa sio kweli?
Yaani katika hizo kesi nilizokuwa nimepewa 7, kesi zote 6 zilikuwa ni kesi za uongo. Kweli nilikuwa ni mtu wa matukio, lakini kesi zangu ambazo nilikuwa nimezifanya mimi sikupewa hata kesi hii moja tofauti na kesi ya kupatikana na silaha.
Siku ambayo unakamatwa kabisa ilikuwa ni tukio gani umelifanya?
Yaani ule siku na kamato ulikuwa ni mtego wa polisi. Walituwekea mtego, wakawa tuna rafiki yetu mmoja wapo kwenye kundi letu, wakawa wamempa hela, wakawa mtengeneza, akatupeleka kwenye mtego wa polisi na wakaenda wakatukamata. Maana tulikamatwa watu 4, ila silaha mimi ndo nilikuwa nayo. Kwa hiyo baada ya hapo kesi zikawa zinaenda mahakamani, tukaendesha kesi, na kipindi kile kesi zilikuwa hazina kasi ya kuendeshwa. Kesi ilikuwa inachukua miaka 6 mpaka 7 mpaka hata 10 kesi ya mauaji, mtu yuko gerezani. Kwa hiyo kesi ya kwanza zikaisha kama 3, robali moja tukafutiwa na mauaji 2, tukabaki na mauaji moja. Maana tulikuwa na PI 24, PI 3 na PI 19 za 2002. Kwa hizo zingine mauaji yakaenda ikabaki moja ambayo upande wa mashtaka walikuwa na vielelezo vya kutosha, kwa sababu kuna rafiki yetu mmoja wapo walimkamata na gari la marehemu, mpaka picha za marehemu, pasipoti ya marehemu. Kwa hiyo polisi wakaona wana ushahidi wa kutosha. Kwa ile kesi ndio iliyowafunga wenzangu 4 kifungo cha kunyongwa, tukaachiwa wawili, mimi na rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa jina maarufu Baharia. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nimebakiwa na robali moja na kupatikana. Tukaenda hiyo miaka robali moja ikatufunga miaka 30 wote, pamoja na wale waliohukumiwa kunyongwa, kwa sababu nao walikuwa wanatoka gerezani wakiwa wafungwa kunyongwa na kuja mahakamani. Kwa hiyo tukaja tukafungwa tena 30.
Kwa hiyo tukaungana nao. Nikawa sasa naendesha na kesi ya kupatikana. Nikaja nayo nikafungwa vile vile kesi ya kupatikana. Kwa hiyo wale wenzangu wakawa wamefungwa kesi ya wamehukumiwa kunyongwa, wana robbery ya miaka 30, mimi nina miaka 30 na kupatikana nilifungwa miaka 5, ikawa miaka 35. Kwa hiyo baada ya hapo nikakata rufaa. Nilipokata rufaa, rufaa ya kwanza ikaniachia ya kupatikana na silaha. Baada ya kuachiwa nikawa sasa napambana na rufaa ya robbery, nayo nikaenda nikaachiwa, nikaja nje. Nilivyokuja nje, kwa sababu nilikuwa nimekaa zaidi ya miaka 10 gerezani, nikafikia kwa rafiki yangu ambaye sasa hivi ni marehemu. Nilipofikia kwake, kumbe alikuwa anaendelea na matukio. Kwa sababu nimetoka gerezani sina sehemu ya kufikia yule bwana nilikuwa nina mawasiliano naye. Nina siku 2 tangia nitoke gerezani, nikakamatwa tena. Maana yule bwana katika kwenye kusachi akapatikana tena na bunduki mle ndani. Kwa hiyo nikarudi tena na kesi ya mauaji 2, robbery 6 na kupatikana. Kesi zote zilitokea mahakama na ni kituo cha polisi Mbezi ya Kimara. Kipindi hicho mara kwanza nilivyotoka, maana nimetoka nilikaa nje siku 3, nikarudi tena gerezani. Hata familia yangu Musoma ilikuwa haina taarifa kama nimeachiwa, lakini nimetoka Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi usiku nikakamatwa. Nikarudi tena. Nikarudishwa Keko. Na kipindi hicho nilikuwa sijaokoka. Kwa hiyo baada ya kurudi mara ya pili na zile kesi 6 na mauaji 2, ndo nikaona sasa hapa sina ujanja tofauti na kumlilia Mungu. Kwa hiyo nikawa sio mtu wa kwenda kanisani. Ingawaje gerezani kuna makanisa yalikuwepo, lakini nilikuwa siendi. Nikakaa kama miaka 3 nikiwa gereza la Keko. Siendi kanisani, niko mle mle kama mahabusu. Basi ule mwaka wa 4 nikiwa nimelala usiku, ndoto ikanijia kama miguu nimepakwa mavi, yani kinyesi kama cha ng'ombe. Kila nikipangusa kwenye ndoto kinyesi hakitoki, kila nikipangusa kwenye nyasi kinyesi hakitoki, mpaka nikazinduka usingizini. Alafu usingizi ukakata. Asubuhi nikamfuata, kuna mtumishi mmoja alikuwa anaitwa Zakaria. Alikuwa na kesi ya mauaji ya wakili mmoja alikuwa maarufu Kapinga. Yeye ndiye alikuwa mwenyekiti wa kanisa. Kaambia, bwana, leo nimeota ndoto ya ajabu sana. Nimeota yani miguu ina kinyesi, alafu kila nikienda kwenye nyasi napangusa miguu haipangusiki. Yule mwenyekiti wa kanisa akaniambia, bwana, hebu leo njoo kanisani. Nikamwambia nikija kanisani watu si watanicheka wahuni wenzangu kwa sababu nimekaa hapa miaka 4 hata kanisani sijawahi kuja. Akaambia, bwana, usiangalie mtu, wewe njoo. Basi siku hiyo nikaingia kanisani. Ilikuwa siku ya Jumapili. Kuingia kanisani akatokea mchungaji wa nje. Alikuwa anaitwa Mwasilelwa, ambaye alikuwa anakuja kuhudumia makanisa gerezani. Kuja akahubiri somo la kijiti, kwa Musa naambiwa geuka, badilika. Sasa lile somo moja kwa moja nikaona lile somo limenilenga mimi. Tangia siku hiyo ndo nikaanza kusali rasmi, lakini sikuwa na kasi, nilikuwa vuguvugu, leo niende, kesho nsiende. Lakini yule bwana Zakaria akawa anahimiza, bwana Njoo baadaye nikahamia kanisani, nikawa nalala kwenye sero la kanisa. Basi nikaenda nikaanza kuchanganya, nikapewa Biblia, nikawa nasoma, nikawa nasoma, nikawa nasoma, nikaendelea vizuri kabisa. Ikafikia hatua ile Zakaria akaniambia, bwana, ujue wewe unavyoonekana ukisoma sana Biblia, sisi zikisi tunapita. Kwa hiyo tukipita baadaye unaweza kuwa kiongozi wa kanisa. Nikaambia sio rahisi. Akaambia kweli, wewe endelea tu. Kwa hiyo nikaenda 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 nikaenda, wakanichagua kwa Semas mle ndani, kwa sababu gerezani mle kuna viongozi. Wakanichagua kwa Semas, nikaendelea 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 nikaendelea. Siku moja yule bwana akaniambia, bwana, tunabidi tufundishe watu jinsi ya kuhubiri. Basi wale bwana wakanipa vipindi kama vya majaribio jinsi ya kuhubiri. Basi siku ya kwanza nikahubiri vizuri, hata wakuamini jinsi ilivyokuwa. Basi nikaendelea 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 nikaendelea, na huku tunaenda mahakamani, kwa sababu nilikaa Keko zaidi ya miaka 3 tena mingine, kutoka 2006 kwa sababu toka 2002 mpaka 2006 ndo nikawa sasa nimebakiwa na kesi mbili. Baada ya kuwa nimebakiwa na kesi mbili, nikaona sasa hapa kweli Mungu ameanza kuonyesha njia. Tena nikaenda nikaenda, ile kesi ya kupatikana na silaha ikanifunga tena mimi na mwenzangu miaka 10. Kwa hiyo ikabidi nitoke Keko niende Ukonga. Kwa hiyo nilipofika pale Ukonga nikasajiliwa, wakaniambia bwana, vipi una kesi ngapi? Nikamwambia nina kesi mbili. Wakaniwekea alama X kwa sababu ukiwa na kesi ni lazima ukuwekee X mgongoni, kwa unaonekana una kesi nyingine mahakamani. Kwa hiyo nikawa nina kupatikana nimefungwa, alafu nikawa nina kesi ya mauaji. Basi nikaendelea nikaendelea, ile kesi nikaikatia rufaa, kwa sababu tulikuwa tumeongea na maskari, hakuna raia tuliongea naye. Ile kesi tulivyokata rufaa, na huku naendelea na kesi ya mauaji. Kesi ya mauaji ilikuwa Kinondoni. Basi tukaenda mahakama kuu, wanapiga tarehe. Bwana, kesi anakuja kuongelea, wanapiga tarehe, na huku tunaenda Kinondoni, wanapiga tarehe. Hasa nikiwa Ukonga siku moja nikaota usiku. Kwa hizi kesi mbili zimegongana tarehe moja. Tarehe moja Kinondoni na tarehe moja mahakama kuu. Magereza wakaniuliza, bwana, unaenda kesi gani? Kaambia bwana, mimi nitaenda mahakama kuu. Kwenye ndoto sasa nawaambia naenda mahakama kuu. Aliniambia naenda mahakama kuu, nikaona nimeenda mahakama kuu, nikaja nikaona nimeenda nimeachiwa. Alafu sasa narudi wananifunga pingu, pingu zinakataa. Kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa naye godoro moja, alikuwa anaitwa John Chambi. Kaambia bwana, mimi nimeota hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, na mimi ndoto zangu huwa naziamini. Kwa hiyo bwana, mimi nimeota kesi zimegongana. Na hiyo siku nienda Kinondoni tarehe 17. Kabla ya sana mwadisia, kesho kutwa naenda mahakamani. Ila mahakama kuu nilikuwa nimepewa siku 9. Kwa hiyo nilienda tarehe 19, wakanipangia tarehe 25. Nilivyoenda Kinondoni wakanipangia tarehe 25. Kwa bwana, tarehe 25 inatakiwa uje. Kwa hiyo 25 unabii ukatimia. Nahitajika Kinondoni, nahitajika na mahakama kuu. Sasa kipindi siku hiyo Ukonga ni miongoni mwa watumishi ambao tulikuwa tunahubiri mle ndani, sero namba 10. Basi siku hiyo nikapewa kipindi, nikaambia bwana, leo nahubiri mara ya mwisho. Wakaniambia kwa nini? Nikaambia mimi maisha ya hapa mimi nimeona sasa mimi yameisha. Mimi maisha ya Ukonga hapa naona imefikia tamati. Mimi siku moja nilimhadisia rafiki yangu John Chambi kwa nimeota kesi zimegongana, alafu nikaenda mahakama kuu nikaachiwa. Sasa kweli leo nilivyoenda mahakama ya Kinondoni wameniwekea tarehe 25 na mahakama kuu Nahitajika tarehe 25. Kwa hiyo mimi hapa kazi ninayofanya, hizi nguo za kifungwa naanza kugawa zote. Wafungwa wakaniambia, bwana usiseme hivyo bwana. Nikaambia mimi Mungu nayemwabudu namjua. Kwa hiyo hapa sibahatishi. Mimi nagawa nguo. Basi nilikuwa na suruali za kifungo kama 5, nikagawa, nilikuwa na pensi kama 3, nikagawia marafiki zangu na shati, nikabaki na suruali moja ambayo ilikuwa imechanika chanika. Hiyo kazi nimeifanya siku ya Jumamosi na Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, Jumatatu nahitajika niende mahakama kuu. Huko Kinondoni huko mahakama kuu nahitajika. Basi tukanyanyuka. Watu wananiambia bwana, kuna mfungwa mmoja alikuwa anaitwa Butika. Siku moja alishuhudia kanisani, bwana nimeota naenda kuachiwa. Alafu alivyoenda kuachiwa na ibada imani yenyewe akaacha, sasa hivi amekuwa mtu wa mataifa. Na mimi nikamwambia mle ndani, nikamwambia bwana, mimi nawaahidi kitu kimoja, nisipoachiwa leo nahama kanisani, nahamia msikitini. Wafungwa asubuhi Jumatatu nimevaa nguo za kiraia naenda mahakamani, wana hamu ya kujua nini kitakachoendelea mahakamani. Na siku hiyo nilienda ruling, sio judgment, lakini nikamwambia mimi siendi judgment, naenda ruling, lakini naenda kuachiwa.
Na wakati huo unaeleza kwamba kwenye upande wa imani ulikuwaje? Umesema ulikuwa hujaokoka na hapo ulikuwa tayari umeokoka ama?
Kipindi hicho nilikuwa nishaokoka, nimetokea Keko nikiwa nimeokoka.
Mm.
Kwa hiyo Keko ndo nilipookokea. Nimefungwa kwenda Ukonga nikiwa nimeokoka.
Aha.
Kwa hiyo kipindi nilikuwa nina miaka 35 ya kifungo, nilikuwa nimeokoka, nimesimama kabisa. Na nilikuwa kiongozi wa kanisa nikiwa Keko, nilikuwa mwenyekiti wa kanisa.
Ukiwa nje ya gereza au gerezani? Ukiwa gerezani.
Gerezani, nje nilikuwa sisali.
Mhm. Kwa hiyo uliokoka ukiwa gerezani.
Nilikuwa gerezani Keko.
Mhm. Na ilikuwa rahisi kipindi hicho kuokoka ama kitu gani hasa kilisababisha pale?
Hapana, ni ile ndoto ilikuwa sio rahisi, kwa sababu mimi nilikuwa sio mtu wa ibada. Na wala hata wachungaji wa nje walikuwa wanakuja pale, mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nawaletea kashifa. Nilikuwa natania mpaka watumishi wa Mungu pale, bwana mchungaji wenu amewaletea sigara, nendeni mkavute, kawaletea pipi. Yani kwa ni mtu wa kuwatania. Kwa hiyo ile ndoto ndio ilikuwa changamoto ya mimi kuingia kanisani.
Sawa. Kwa hiyo kwa kipindi hicho ulikuwa kama una muda gani tangu umeokoka wakati unapoelekea kwenye hiyo kesi?
Mimi 2006 ndo nimeokoka nikiwa Ukonga na ni Keko. Nimefungwa tarehe 25 mwezi wa 9 ndo nikaenda Ukonga. Kwa hiyo nimeenda pale nikiwa nina miaka 3 ya wokovu.
Aho. Sawa.
Basi baada ya kufika mahakamani, kesi ilikuwa kwa Jaji Rugazia. Tukaitwa. Tulipofika pale, na kweli ile silaha nimekamatwa nayo mimi, sio kusema polisi wanabambika kesi, lakini ile silaha nimekamatwa nayo mimi live. Ni yangu. Lakini kuna kipengele, ndio maana Mungu akikutengenezea njia ya kutoka. Mimi niliweka sababu, lakini kwenye ruling wale maaskari baada ya kuona kesi mimi naachiwa, wakapeleka kesi kwa hakimu ambaye walikuwa wanamuona wakimshawishi kwa bwana huyu mtu anatusumbua sana, kamfunge. Kamfunge. Kwa ile kesi wakapeleka kwa mheshimiwa mmoja alikuwa anaitwa Ngawasa. Alikuwa mtu mzima. Sasa kumbe hawakujua pale Kinondoni kuna mahakama mbili. Kuna mahakama ya mkoa Kivukoni, alafu kuna mahakama ya wilaya. Sasa yule mheshimiwa Ngawasa alikuwa ni RM. Alikuwa ni PDM, sio RM. Kwa hiyo RM ndo ana uwezo wa kuendesha kesi mahakama ya mkoa. Kwa hiyo yule alikuwa hana uwezo wa kuendesha kesi mahakama ya mkoa. Sasa mimi jalada langu limefunguliwa kwenye mahakama ya mkoa Kivukoni. Kwa hiyo nikakuta mfungwa mwenzangu ameniambia, bwana mimi kuna huyu mheshimiwa alivyonifunga, alinifungia kwenye mahakama ya mkoa, hana uwezo wa kuendesha kesi katika mahakama ya mkoa. Sasa nilivyoenda pale kesi nasikilizwa ya kupatikana, nikanyosha mkono. Yule jaji Rugazia akauliza, tofauti na hizi sababu una sababu ya ziada? Nikasema ndio mheshimiwa jaji, nina sababu ya ziada. Ipi hiyo? Nikamwambia mheshimiwa, Huyu mheshimiwa Ngawasa alionifunga hana uwezo wa kuendesha kesi katika mahakama ya mkoa, ni PDM, sio RM. Akasema una ushahidi unachokiongea? Nikasema ndio, kuna mfungwa mwenzangu aliachiwa, kwa hiyo nikatoa difference ya ile kesi, nikaenda nikamkabidhi. Akamwambia nani, mwendesha Santi Anthony, mwendesha mashtaka, Santi Anthony unasemaje? Akasema mheshimiwa, nipe siku 7 ambayo ndo tarehe 25 nitaenda kutoa ruling. Sawa sawa. Kwa hiyo asubuhi nimevaa, tunaenda mahakamani, naenda kusikilizia ruling. Kufika pale tukaitwa. Sasa kumbe kilichofanyika pale upande wa mashtaka, baada ya kuona ile kesi imekaa vibaya, wakaamua waitoe ili nije nifunguliwe upya. Pale Jaji Rugazia akamwambia mwendesha mashtaka ambaye ni Santi Anthony, ehe, Santi Anthony unasemaje? Akamwambia mheshimiwa jaji, upande wa mashtaka tumeona hatuna sababu ya kuendelea na shauri hili, kwa hiyo tunaliondoa mahakamani. Kwa hiyo nikaachiwa. Baada ya kuachiwa pale, nikasema nimeota nafungwa pingu kwenye mikono zinakataa. Kweli Mungu, ili tukio lilinionyesha la kwanza nimeachiwa na nimepata amani, kwa sababu nisingeachiwa jina lako lingetukana na wafungwa Ukonga, kwa sababu nimeaga na nguo nimegawa. Nikasema leo kama siachiwi narudi msikitini, lakini umetenda, nimeachiwa. Sasa ngoja niangalie hii hatua ya pili, kuwa nimeota nafungwa pingu kwenye mkono zinakataa. Basi kesi zikaendeshwa mahakama kuu pale zikaisha. Tukarudi sasa, maana sheria za gerezani hata kama umeachiwa wanakuambia pingu ni lesheni yako, lazima ufungwe. Yaani ni lazima, wanaambia hii ndo lesheni yako, yani ni halali yako. Basi tulikuwa siku hiyo wafungwa kama 25, wawili wawili pingu. Mimi nikafanya makusudi, nikamwambia askari magereza, naomba nipeleke uani, niende uani mara moja. Akaambia wewe usiseme mara ya kwanza, sasa hivi unaona tunafunga tu pingu ndio unataka. Nikamwambia mzee, nakuomba tafadhali, tumbo imenishika ghafla, ili nitengeneze mazingira nichelewe. Si watu tuko 25, kwa hiyo wawili wawili wataenda pingu, afu pingu moja itabaki kwa ajili yangu. Basi mimi nikaenda pale nikajichelewesha, nikaja. Kuja pale akachukua ile pingu. Pingu mpya. Kila kifunga pingu inazungusha. Kila kifunga pingu inakataa. Nimebananisha miguu, anafunga pingu, pingu inazunguka tu. Nikasema kweli Mungu, hakuna kama wewe. Tukaingia kwenye gari, pingu haifungi. Sasa tulivyofunga pale Ukonga wana utaratibu, kwa hiyo wanachukua wafungwa wanaokuja mahakamani na wafungwa wanaoenda Muhimbili hospitali kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa. Kuingia mle ndani, askari mmoja alikuwa Muhimbili akasema, wewe inakuwaje huyu mfungwa hana pingu? Akamwambia bwana, nimemfunga pingu huyu mfungwa, pingu zimekataa. Wewe hujui kufunga pingu? Kuna askari mmoja tulikuwa tunamtania hatari, akachukua ile pingu, kafunga tena pingu ile ile ikakataa, kafunga tena ikakataa, kafunga ikakataa. Akasema sasa hii inakuwa namna gani? Ah, tumfunge na mgonjwa. Alikuwepo mzee mmoja alikuwa anamuita Benja, ana nyota mbili. Akaambia bwana, huyu mfungwa mwacheni. Kwanza kaachiwa. Pingu mmemfunga kule imekataa. Mmeingia kwenye gari huko tunarudi, pingu imekataa, mwacheni. Nikarudi, tukarudi gerezani. Tumerudi gerezani kama saa 10. Wafungwa saa 9:30 ndo wanafungiwa Ukonga.
Na yani unavyosema zilikuwa zinakataa, ilikuwa inakataa vipi? Maana
Yaani pingu ina meno.
ndio.
Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ukiingia kwenye kubana, ikikamata mkono inalia kachi, yani yale meno yanaenda na bana.
Mm.
Sasa yale meno yalikuwa yanazunguka yote, akileta huko anazungusha yote, yani inaonekana yale meno hayana sehemu ya kufanya nini, ya kutight mkono.
Mm.
Kwa hiyo ikawa inazunguka tu. Kwa hiyo akitaka abani inazunguka tu, akitaka abani inazunguka tu, mpaka akakata tamaa. Tukatoka nani lock up mahakama kuu, tukaingia kwenye gari. Yule Muhimbili akasema mbona huyu mfungwa hana pingu? Akasema bwana, pingu imekataa. Akachukua tena yale meno ya nasi tena, Kwa hiyo nikarudi gerezani sina pingu.
Sawa, tuendelee.
Kwa hiyo baada ya kufika pale saa 10 kama na nusu, mimi nikawa nimewachia. Sasa wafungwa wananisubiri kuwa ushuhuda nilikuwa nimeshuhudia siku ya Jumapili kuwa naenda kuachiwa imekuwaje. Nilivyoingia tu watu wananisubiri, kwa sababu pale mkifika mnaoga, alafu kila mtu anaenda kwenye sero yake. Askari anakuja na funguo, bwana wewe namba ngapi? Ah, mimi namba 10. Wewe namba ngapi? Namba 13. Wewe namba ngapi? Namba 14. Kwa hiyo kila mtu anaenda kwenye mlango wake, anafunguliwa, unaingia. Kuingia ndani, wananiangalia sero nzima. Watu kama 54 tulikuwa tunalala kipindi hicho. Bwana Sula vipi? Nikaambia bwana, mimi kama nilivyowaambia Mungu ametenda. Kwa hiyo bwana, mimi hizi nguo nilizovaa na ya maisha hapa ya Ukonga yameishia hapa. Kwa hiyo nikaachiwa Ukonga, nikarudishwa Keko tena kwa kesi ya mauaji ambayo ilikuwa bado inaendelea. Kwa hiyo nikaachiwa, nikapelekwa Keko. Baada ya kufika Keko, yule bwana jela akaambia, bwana, huyu Sula aliyekuja hapa ni complain sana hapa. Sasa complain nilizokuwa nazo sio nani, tulikuwa tunadai mambo ya kupewa uhuru wa kuabudu. Maana time zingine Keko walikuwa wanatufungia mlango tusifanye ibada. Sasa tulikuwa tunaongoza zile harakati za kwenda kumwona mkuu wa gereza. Na kitu kingine, kuna askari mmoja alikuwa anaitwa Mzee Mwiru. Alikuwa ni mtani wangu. Nilikuwa namtania. Sasa yule alitokea kunichukia sana. Hiyo siku Ditopila nakuja, yeye ndo alikuwa afisa wa zamu. Sasa alipokuja akamsearch. Ujue searching ya Keko ni tofauti na ya Ukonga au Segerea. Keko ile gereza limebana, ni dogo. Sasa anaposachiwa mtu, na nyinyi mkiwa mmetoka mahakamani mnaona, hata wale ambao hawajaenda, kwa sababu fence ni sengenge. Kwa hiyo mnaangalia nini kinachoendelea. Sikio nakumbuka ilikuwa tarehe 9, nilikuwa natoka na mimi Kinondoni mahakamani, mahakama ya Kinondoni. Sasa tumerudi pale, Ditopila alisomewa kisa akaletwa pale. Kuletwa pale, utaratibu wa gereza lazima mtu afanye nini? Asachiwe. Yule mzee kwenda kumsachi, wakamkuta ana hela kwenye pochi na wakamkuta ana ilizi kwenye pochi yake. Sasa hela na ilizi huruhusiwi kukaa napo gerezani. Na mimi nikiwa Keko kipindi hicho, mimi ndo nilikuwa nina kitengo cha kuchoma ilizi. Yaani wala askari wanaosachi wakikuta ilizi, tuitieni Sula. Kwa sababu walikuwa wanaziogopa sisi zile ilizi. Mimi nakamata na mkono naenda kwenye jiko, maana ile jiko la jela lizimi moto. Mimi nachukua zile ilizi natumbukiza wapi? Natumbukiza kwenye moto, narudi. Wakawa wamenizoea tu. Wakikamata wakikaza na bwana tuitie mtumishi wa Mungu Sula huko. Nachukua ilizi naenda nachoma moto. Sasa siku tunatoka mahakamani wamemsachi yule mzee. Yule nani Ditopila akamwambia yule mzee Mwiru, bwana tafadhali kuna dawa yangu mnaomba. Akasema mzee, dawa hairuhusiwi. Baada ya kama masaa mawili anakuja kamishna, yani mkuu wa magereza Tanzania nzima kipindi hicho alikuwa anaitwa Nanyaru. Kuja pale akapanda juu. Keko ujue lina sehemu ya maafisa, yani gorofani. Sisi tuko huku, kuna gorofa iko juu, ndo watu maarufu wanakaa. Kwa hiyo watu wakienda Keko kuna gorofa liko juu, ofisi ya bwana jela iko hapa, alafu kuna kikorido kipo, kuna vitanda, neti fresh kabisa. Sasa ndo alipokuwa amefikia. Kufika pale sasa ndo naona alimuuliza Ditopile, mzee vipi umepokelewa? Akasema nimepokelewa vizuri, ila vijana wako wamechukua dawa yangu. Sasa sisi kwa sababu askari wanaosearch pale ni watano, alafu mmetoka mahakamani mahakama tatu, tena sio tatu, kipindi hicho mpaka Mkuranga mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya. Kwa hiyo mnaweza kuwa mmetoka kwa siku watu 400 kwenda mahakamani, alafu mnasachiwa na askari watano. Kwa hiyo mstari mmoja huku akitoka mtu anasachiwa, akitoka mtu anasachiwa. Sasa yule kamishna kaja, sisi bado tuko pale.
Na mimi nikiwa Keko nilikuwa nyapara. Kwa hiyo unapokuwa na nyapara una uwezo kuwa karibu na askari. Yaani hata kama ukizurura zurura pale askari hawezi kukutoa, kwa sababu ukishakaa jela zaidi ya miaka 6, 7, 8 askari anakuwa ni ndugu. Kwa hiyo mnajuana. Kwa hiyo sasa yule askari sasa, yule afisa wa zamu anatolewa komandi sasa na nani, na kamishna. Kaambia, nani aliyekuambia umsachi mzee? Kipindi hicho nani Ditopile alikuja pale akiwa kama mkuu wa mkoa wa Tabora. Kwa alipokuja pale ile kesi ya mauaji, sasa akamchinjia sasa, kaonekana kwa nini umsachi bila kupewa utaratibu? Na wakati anajua kabisa utaratibu, mtu akiingia gerezani lazima afanye nini? Asachiwe. Sasa yule bwana akamkoromea, nani alikwambia umsachi? Yule bwana anaanguka saruti tu, yule afisa wa zamu. Oh mzee, sijui nini na nini. Ehe, dawa yake iko wapi? Ile dawa akawa ameichukua ameipeleka admission. Akaambia iko admission. Sasa mzee ndo kaenda akachukua ile ilizi sasa anakuja kumpa kamishna sasa. Sasa pale ndo nilipobaki sasa mimi mbavu sina, yule alikuwa mtani wangu sasa kufika pale. Sasa ilizi huwezi kumpa mkubwa wako kinyemea. Ni lazima uanguke. Kwa hiyo kapiga saluti kamkabidhi ile ilizi. Sasa nilipotoka pale nikaambia, wewe mtani wewe ni mtu ajabu sana. Yaani ilizi unaipigia tu. Akaambia bwana wewe acha tu. Hivi vyeo bwana, mtu mwenye cheo ndo mwenye akili. Sasa tukawa namtania hivyo. Sasa niliporudi pale kwa mara ya pili, yule bwana jela alikuwa mgeni.
Kumbe hukuichoma ile ilizi kipindi kile.
Ah, sikuichoma, sikupewa.
Au kupewa?
Sikupewa. Ile ilizi sikupewa, alichukua kaenda kahifadhi kwenye pochi yake. Kwa sababu wewe ukiingia mfungwa anakuandikia kama umeingia hata na milioni iko salama, haipotei. Kwa hiyo alichukua kaandika, bwana fulani fulani tumempokea, alikuwa na shilingi kadhaa. Viatu unaweka sehemu yake, mkanda unaweka sehemu yake. Sasa ile ilizi kwa kuwa aliona ni mzee ya mzee, aliingia nayo kwenye ofisi, yani yale maafisa, kuna ofisi ya maafisa. Kwa hiyo akaingia akaenda akaitunza. Wala sio askari wa kawaida. Wala askari wa kawaida huwa ndo wanaosearch watu. Sasa yule alipokuja mkuu wa mkoa yule Ditopile hakusachiwa na askari wa kawaida. Alimsearch afisa wa zamu. Na sio kumsearch, alimuuliza una nini? Akaambiwa nina pochi na hela. Kwenda kuangalia pale ndo akakuta kuna ilizi. Akamuomba, akamwambia bwana kuna dawa yangu. Akaambiwa bwana hizi haturuhusu kukaa nazo humu, ngoja nikakutunzie. Basi Ditopile alikuwa ni mtu mmoja muungwana sana. Yaani tumekaa naye Mlekeko, yani ni mtu alikuwa mchangamfu, alafu yani mtu wa kawaida kawaida, yani simple simple tu. Yani alikuwa anajichanganya na sisi. Tunakuja tunapiga naye story kama siku ya Ijumaa anashuka gorofani anakuja pale tunapiga naye story vizuri. Alikuwa sio mtu wa malingo. Basi akamwambia bwana, kwa hiyo kamishna alivyokuja ndo akamshtakia kwa bwana, kijana wako amechukua dawa yangu. Kwa sasa ndo yule afisa alivyorudi kachukua ile ilizi anamrudisha sasa kamishna ili ampelekee nani? Ampelekee Ditopile. Sasa nilivyorudi mara ya pili, ila askari alivyoona sasa ule utani nilikuwa namtania, ndo akaenda yule bwana jela, alikuwa kipindi nafungwa alikuwa bwana jela alikuwa anaitwa Shirima. Sasa nilipokuja nikamkuta bwana jela ni mwingine kabisa. Kwa nilipokuja pale, nilipotoka Ukonga nikalala siku ya kwanza, siku ya pili tena nimelala bila kusajiliwa. Siku ya pili yule bwana jela akaniita. Akaniambia bwana wewe ndo Sula bin Sula? Nikamwambia ndio mzee. Nasikia wewe una matatizo sana. Nikamwambia kwa nini mzee? Mimi nimetoka ufungwani mzee, leo nafika hapa kwako unaniambia nini matatizo? Eh, bwana wewe una matatizo sana, mimi nimeambiwa. Nikamwambia mzee, sikiliza. Isiwe shida. Mimi kama unaona hii jela yako naweza kukuharibia, nipeleke jela yoyote ambayo nikifika leo nakufa. Ah, kumbe pale ni muuzi yule mkuu wa gereza. Akaniambia bwana, kachukue vitu vyako. Nikaenda kachukua vitu vyangu. Alafu kuna wahuni wengine walikuwepo pale, kwa sababu mtu akishindikana Keko walikuwa wanamchukua wanampeleka Segerea. Yaani wakichukuliwa kwa Segerea ndio ilikuwa gereza la mateso. Na kweli jela zote hapa Dar es Salaam Segerea ni jela ngumu. Kwanza malazi, chakula chenyewe. Basi ilipofika saa 10 akaambiwa anachukua vitu vyako, mimi nikaenda nikachukua. Kuna wengine walikuwepo pale walikuwa na makosa yao, tukawa watano. Tukapanda basi tukaenda Segerea. Sasa tunafika Segerea pale tunapokelewa kwa fujo.
Yao nafikiri labda sisi tumefanya vurugu huku ndo tumeletwa Segerea. Yaani tumefika pale hawajauliza. Fimbo za mgongo kichura.